Tuzo zimekuwa zikitolewa kwenye filamu, tuzo zimekuwa zikitolewa kwenye muziki, kwenye michezo, lakini kwenye tasnia ya ucheshi zimekuwa zimechelewa kidogo. Unadhani ni fursa gani kwa wasanii wa ucheshi tuzo hizi kuja kwao?
Unajua kunapokuwa kuna neno tuzo, tuzo huwa linaleta mchechemuo, linaleta hamasa kwa watu kuweza kufanya vizuri, kwa ajili anajua mwisho wa siku kuna sehemu tutakuwa na kinyang'anyiro ambacho tapaswa kupaswa tuzo, na ndio maana tunapaswa kuwa makini sana kuna kitu kinachoitwa tuzo, kuanzia maandalizi mpaka anapopatikana mshindi. Na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili pia ya kushauri, ya kutoa maoni, kwa sababu ni tuzo mpya za comedy. Tutakuwepo hapa na tutatoa maoni yetu kwa nguvu kubwa ili ziweze kuboreshwa kama kuna sehemu ambapo tunaona kama kuna matatizo, na kama ziko sawa tutapongeza na tuweze kusonga kwa ajili ya kusupport, kuhakikisha wasanii wa comedy wanapata kile ambacho wanastahili. Hakuna show ambazo zina thamani this time kwenye maisha yetu ya Tanzania kama show za comedy. Viingilio ni vikubwa, wasanii wa Bongo Flava kuna viingilio ambavyo hawawezi kutoza, lakini sisi ambao tunaandaa matamasha ya comedy tunajua kama tunaweza kuweka kiingilio milioni 5 na watu wakalipa milioni 5. Lakini niambie ni msanii gani this time kwenye nchi ya Tanzania anaweza akafanya show akasema kiingilio ni milioni 5 mtu akaingia? So that is imekaa hivyo. Kwa hiyo kwa mfumo huo ni lazima tuhakikishe hawa wasanii ambao tunawawekea viingilio vikubwa, tunawekea nini, wanapata thamani na wanapata hela kupitia talanta zao. Tuzo kama hizi ni tuzo ambazo zinatakiwa kuhakikisha zinazingatia misingi yote ya kumpata mshindi, ili mshindi anayepatikana isilete kelele nyuma yake. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya hiyo.